Timu ya Simba Sports Club hapo jana imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Saudi Arabia ya Al Haddad na timu ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo katika mchezo huo timu ya Simba Sports Club mabao yake yalipatikana kupitia kwa wachezaji wake wapya ambao wamesajiliwa katika msimu 2024-2025, na wachezaji hao ni Mukwala pamoja na Joshua Mutale, ambapo katika mchezo huo Simba Sports Club ilionekana kama imefanya vizuri sana, ambapo katika dimba la katikati mchezaji wa muda wote kutoka Kongo Fabrice Ngoma alionekana kama ana performance ya hali ya juu sana kupita wachezaji wote katika timu hiyo ya Simba Sports Club. Na mchezo huu unatarajiwa kwamba kuwa ni mchezo wa mwisho katika Simba Sports Club katika msimu huu wa kujiandaa na msimu mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa 2024-2025, ambapo inatarajiwa kwamba itarejea nchini Tanzania kwa ajili ya michezo yake ya Ngao ya Jamii pamoja na siku ya Simba Day ambayo mwezi wa 8. Je, kama mdau wa soka una maoni gani kupitia katika pre-season hii ambayo Simba Sports Club imeenda? Je, wamefanya makubwa, wamefanya madogo? Tupe komenti yako, like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo.